Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna ndoto inasema, unapoota mtu anageuka maumbile au anageuka jinsia au anageuka kuwa mnyama, Mungu anakuwa anazungumza nini kwenye maisha yetu? Safari ya maisha ya kumtafuta Mungu, kuna wakati tunapitia ndoto au sauti tofauti tofauti ambazo kihalisia zinakuwa zinatuchanganya. Lakini unapoota ndoto mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano anageuka jinsia au anageuka maumbile, Mungu anakuwa na maana haya. Mfano, wewe ni mwanaume, unaona mke wako anageuka mwanaume, au ni mwanamke unaona mme wako anageuka mwanamke, hiyo ina maana gani? Au ni mchumba au ni mtu ambaye unamjua, Mungu anakuwa na taarifa gani? Cha kwanza anachojaribu kukupa ni juu ya taarifa ya tabia ya yule mtu, kwamba anaweza kuwa na tabia ya kike kama ni mwanaume au ya kiume kama ni mwanamke. Ina maana huyo hatokuwa na uhalisia. Lakini pia angalia yule mwanaume au mwanamke aliyegeuka ni mtu wa aina gani, nini kilichotokea, kitendo gani kilipotokea, kilichotokea. Sasa ukishajua tabia ya na wewe ni huyu, ina maana huenda amebeba pia tabia ambazo hazifai. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye muda mwingine unakuta amebeba roho ambayo labda ni ya zinaa au ya ushoga au ya ulawiti au ya usaganaji. Lakini pia ni mtu ambaye ataweza kukuendesha. Kama ni mwanaume, ukiona mke wako anageuka kama mwanaume, ina maana ni mtu ambaye atakuendesha. Lakini kama unaona ni mwanamke lakini mme wako anageuka mwanamke, ina maana ni mtu ambaye huenda atapenda umbea, huenda atapenda maneno, huenda atakuwa si mtu ambaye atabeba nafasi yake kama mwanaume ndani ya familia, au atakosa na kibali mbele za watu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo Mungu anajaribu kukufafanulia. Kwa hiyo lazima chunguza yule mtu, na kama ni mchumba, muda mwingine Mungu anakuonya kwamba huyo si sahihi, kwa sababu hakuna ndoa itakuwa na mme wawili au wake wawili. Kwa hiyo Mungu anazungumza ni rohoni, lakini anakupa picha, kwa sababu Mungu ndiye anayechunguza moyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo kaa tafakari na jaribu kufanya utafiti zaidi juu ya yule mtu, huenda Mungu anakuonya au kuna vitendo anakuonya juu ya mtu yule. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.